Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Kule Mtwara tumepoteza mwanamke mzito sana, kagaragazwa na mwanamke mwenzie. Iringa tumemshinda mchungaji na mwanamke shoka wa CCM. Mbeya tumemshinda Sugu na mwanamke shoka wa CCM. Kwa hiyo pamoja na kushangilia ushindi, tujue pia kwamba akina mama lazima wapelekwe maeneo korofi kujaribu kurejesha, kukomboa majimbo. Mama Kabaka, nakupongeza sana. Najua ulifanya semina kadhaa na akina mama, ukawapa moyo, idadi yao ya kugombea ikaongezeka, tukapata akina mama 24 bora, kati yao 23 wote wameshinda, na tukampoteza mama mmoja aliyeshindwa na mama mwenzie. Kwa hiyo vyama vya upinzani vimeona faida ya kusimamisha akina mama, na kwa bara vyama vya upinzani vingeshinda kama akina mama wangekuwa wana vyama ambavyo vinafanya kazi ya siasa. Kwa hiyo akina mama wengi wamejitokeza vyama vya upinzani na wametupa kazi kubwa. Mimi mpaka jimboni kwangu mimi ilibidi nifanye kazi ya ziada kumnusuru Rweikiza. Alikuwa anaondoka. Kyela kule tumefanya kazi ya ziada kumshinda mwanamama pale. Bahati mbaya vyama hivi havina uwezo wa kuwaunga mkono akina mama na havina sifa na havichaguliki. Kwa hiyo wakina mama mashoka walioko upinzani, karibuni CCM, milango iko wazi. Kwa Mama Kabaka, na kuomba uendelee na kampeni yako ya kuongeza idadi ya akina mama kwenye vyombo vya uongozi ndani ya dola na ndani ya chama Zanzibar na kwenye muungano. Akina mama wengi ndio wamehudhuria mikutano yetu mingi ya uchaguzi, ya kampeni, na vijana ndio wametutafutia kura za wakina mama wenzao na za vijana. Sasa nasikia kuna minong'ono na mijadala kuhusu nguvu ya akina mama. Mwaka huu tumeona bayana nguvu ya akina mama katika nchi hii, iwe ndani ya upinzani, iwe ndani ya CCM. Mimi mwenyewe nilifanya juhudi binafsi kushirikiana na Mama Kabaka kuwapa moyo akina mama waende kugombea. Nitaendelea kufanya kazi hiyo. Na siku moja hapa mwenyekiti wetu amechukua fomu ya kuteuliwa. Niliposema kwamba mitambo nimekabidhi hizi jumuiya, hawakunielewa. Wangeelewa wangejipanga na pengine wangeambulia chochote, lakini sikio la kufa halisikii dawa.
Tumewachapa, lakini mitambo mpaka Pemba. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kuongeza wanachama ni kutaka kuongeza nguvu na uwezo wa chama chetu. Na kazi hii ya kuongeza idadi ya wanachama ni kazi yenu jumuiya za CCM. Tusaidieni. Tunataka kuimarisha mifumo yetu ya TEHAMA, tuwe na kituo cha kisasa kikubwa Zanzibar, tumeshakianzisha, tunataka kukiimarisha zaidi. Tunataka kuwa na kituo kikubwa ndani ya umoja wa vijana yenyewe. Tunataka kuwa na kituo cha mkoa wa Dodoma, mkoa wa Arusha, mkoa wa Iringa na Mwanza kwa kuanzia. Na nishatoa maelekezo kwa ndugu Polepole aanze mara moja kazi hiyo kuhakikisha kwamba mifumo hii ya TEHAMA inatusaidia sana katika kusajili wanachama wapya na kukusanya taarifa na kufanya kazi ya uenezi kwa njia za kisasa. Na turahisishe mifumo ya kuwapata wanachama na hasa vijana. Kwa hiyo matarajio yangu baada ya miaka mitano, mwaka 2022, tutakuwa na jambo la kueleza tumefanya nini kwa miaka mitano ya uongozi wetu. Jambo la pili ni kujitegemea kiuchumi. Hili nalo ni jukumu tulilopewa na mkutano mkuu na ni ahadi aliyoitoa mwenyekiti wetu katika mkutano mkuu wa mwaka 2017. Na huyu mwenyekiti wetu hapendi kuahidi maneno, anataka kuahidi na kutenda. Kwa hiyo kuanzia sasa tuanze kujitathmini, tumeimarikaje kiuchumi.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.